Kwa majina naitwa Stella Emmanuel Mroso. Niko shirika la viwango TBS nikiwa kama National Accreditation Focal Point. Siku ya ithibati duniani inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 9 ya kila Juni ya mwaka, na siku hii ilianzishwa tarehe 9 Juni 2018 kwa mashirikiano kati ya taasisi ya Jukwaa la Ithibati la Kimataifa ambayo kwa Kiingereza tunasema International Accreditation Forum na shirika la kimataifa la ithibati ya maabara kwa maana ya International Laboratory Accreditation Corporation, kwa malengo ya kukuza uelewa juu ya umuhimu wa ithibati kwenye sekta tofauti za kiuchumi na kuhamasisha matumizi ya huduma zilizo na ithibati. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni ithibati inavyoweza kusaidia utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Kwa Kiingereza tunasema Sustainable Development Goals za 2030. Basi nini maana ya ithibati tunapozungumzia swala la ithibati? Ithibati ni utambulisho wa kitaalamu unaotolewa kwa taasisi na mamlaka ya ithibati ambazo tunaziita ni accreditation board kuthibitisha umahiri, technical competence, katika kutoa huduma husika. Na mamlaka hizi zinazotoa ithibati duniani, zipo mamlaka mbalimbali zinazotoa ithibati ya umahiri kulingana na miongozo na vigezo vilivyo kwenye viwango vya kimataifa. Mfano, tuna United Kingdom Accreditation Service, tunaita kwa kifupi UKAS, tuna Danish Accreditation. Lakini kwa upande wa nchi za kusini mwa bara la Afrika zipo mamlaka tatu za ithibati ambazo ni pamoja na Southern African Development Accreditation Services ambayo tunaita SADCAS, lakini tunayo Southern African National Accreditation System tunaita SANAS, na tuna Mauritius National Accreditation System Mauritius. Kwa upande wa Tanzania huduma tunayoipata kutoka kwa SADCAS, kwa sababu SADCAS ni mamlaka ya ithibati ya kikanda iliyoanzishwa mwaka 2009 ili kutoa huduma ya ithibati kwa nchi 13 zilizoko kusini mwa bara la Afrika ikiwemo Tanzania, ili kukuza biashara ya kikanda na kimataifa na kulinda wananchi kusini mwa bara la Afrika. Taasisi zipi zinazoweza kupata ithibati? Ithibati ya umahiri inaweza kutolewa kwa taasisi zinazotoa huduma za upimaji, kwa mfano maabara za hospitali, kule ambapo tunaenda kupata huduma ya vipimo vya hospitali wanaweza kupata ithibati ya umahiri. Lakini pia maabara za kwenye taasisi ya udhibiti wa ubora, mfano maabara zilizoko katika shirika la viwango pia zina ithibati ya umahiri. Lakini pia maabara zilizoko katika vyuo vya elimu na utafiti, pia zile maabara zinaweza kupatiwa ithibati ya umahiri. Lakini pia kuna zile maabara zilizoko katika taasisi ya kilimo na mifugo, nazo pia zinaweza zikaenda kwenye kupatiwa ithibati ya umahiri. Lakini pia tunazo maabara za ugezi zinazofanya ugezi kwa maana ya calibration, lakini pia zile zinazofanya ukaguzi na uthibitishaji wa bidhaa wa huduma mbalimbali ili kujenga imani kwa watumiaji kuwa bidhaa na huduma inafaa kwa matumizi yaliyokusudiwa. Na tunapoona taasisi zenye ithibati ya umahiri, hicho ni kielelezo kwamba zimetengeneza na zinatekeleza mifumo ya viwango vya kimataifa ambayo tunaita international standards wakati wa kutekeleza majukumu yake ya kimsingi ili kufikia lengo lililokusudiwa. Viwango ambavyo vinatumika kwenye masuala ya ithibati ni pamoja na kiwango cha ISO 17025. Kiwango hichi kinatoa matakwa ya umahiri kwa ajili ya maabara za upimaji pamoja na ugezi.
Lakini pia tunacho kiwango kingine ambacho tunakiita ISO 15189 ambacho kinatoa umahiri kwa ajili ya maabara za hospitali. Lakini pia tunacho kiwango kingine cha kimataifa ambacho kinaitwa ISO 17020 ambacho kinatoa matakwa ya umahiri kwa ajili ya ukaguzi. Lakini pia tunacho kiwango kingine cha ISO 17065 ambacho kinatoa matakwa ya umahiri kwa ajili ya uthibitishaji wa bidhaa. Na tunacho kiwango kingine cha ISO 17021 ambacho kinatoa matakwa kwa taasisi zinazofanya kaguzi ya mifumo ya ubora au kwa Kiingereza tunasema Certification Board ambazo zina conduct management system audit. Uthibitishaji wa mifumo una faida nyingi kwa taasisi husika, na moja ya faida ambazo tunaziona katika ithibati ni kwamba inapunguza gharama za kufanya biashara. Tunasema ikiwa mwenye biashara ametumia maabara au taasisi yenye ithibati ya umahiri, ina maana kwamba tunasema tested once accepted everywhere. Ina maana kwamba atapima mahali pamoja, lakini kama hiyo bidhaa inaenda nje ya nchi yetu ya Tanzania, basi itakubalika kwa sababu ni utaratibu uliowekwa. Lakini pia inasaidia kuondoa vikwazo vya kibiashara. Zipo nchi ambazo sisi kama Tanzania inawezekana tusiweze kufanya nao biashara kwa sababu tu ile bidhaa husika haikupitishwa kwenye maabara yenye ithibati ya umahiri. Lakini pia kwa kuwa na ithibati inasaidia kuboresha utendaji kwa kutambua vihatarishi na kuviwekea mikakati ya kuvizuia. Hii ina maana ya kwamba kwenye utendaji wa kila siku vipo vihatarishi, mfano tunasema kwa Kiingereza riski. Kwa hiyo kwa kuwa na mifumo hii ya ithibati itatusaidia sisi kwenye taasisi zetu au kwenye maabara zetu kutambua vihatarishi gani na kuviwekea mikakati ya kuvizuia. Lakini pia inakuwezesha utendaji wenye tija na endelevu, tunasema consistency, kwamba yeyote kwenye maabara tunakuwa wengi au kwenye taasisi ambazo tunafanya kazi tunaweza kuwa ni wengi. Ili kuwa na utendaji wenye tija na endelevu ni vizuri kuwa na mifumo hiyo yenye ithibati, lakini pia inasaidia kufanya technology transfer. Tuangalie basi mchango wa ithibati katika kutekeleza malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, Sustainable Development Goals. Umoja wa Mataifa umeainisha malengo 17 yanayojikita kwenye maeneo makuu matatu. Na eneo moja ambao Umoja wa Mataifa umeainisha ni jinsi gani tunaweza kuboresha mahitaji ya watu kwa maana ya kuondoa umaskini, kuondoa njaa, lakini kuhakikisha afya njema na ustawi wa jamii, kutoa elimu bora na ustawi wa kijinsia. Haya ni mojawapo ya kuboresha mahitaji ya watu. Lakini pia Umoja wa Mataifa umeangalia swala la kujenga ustawi wa jamii kwa maana ya kupata nishati rahisi na safi, kufanya kazi nzuri na ukuaji wa uchumi kwa maana ya viwanda, uvumbuzi, innovation na miundombinu, na kupunguza tofauti na kukuza miji na jamii endelevu. Lakini pia Umoja wa Mataifa katika malengo yake imejikita katika kulinda sayari kwa maana ya kuprotect planet. Na hii tunaweza kuifanya tu kwa kuangalia lengo la uwajibikaji kwenye matumizi ya rasilimali pamoja na uzalishaji, kulinda mazingira na uhifadhi wa viumbe wa majini pamoja na ardhini. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kutumia huduma zenye ithibati tutaweza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo tunasema UN Sustainable Development Goals ya 2030. Je, kwa upande wetu sisi kama Tanzania ithibati ikoje? Kwa upande wa Tanzania kwa sasa tunazo maabara 42 zimepata ithibati ya umahiri kutoka SADCAS ambazo ni maabara za hospitali, maabara za upimaji wa vyakula, maabara za upimaji wa maji, maabara za upimaji wa kemikali, maabara za upimaji wa mafuta ya magari, maabara za vifaa vya ujenzi, maabara zinazopima umeme, Lakini pia maabara zinazopima vifaa vya uhandisi mitambo na maabara za upimaji wa madini. Basi sisi kama TBS tunatoa wito kwa wadau wote, kwa maana ya taasisi za serikali au taasisi binafsi, kutumia huduma za maabara zilizopata cheti cha ithibati ya umahiri. Pia kutumia huduma zinazotolewa na TBS ili kupata uelewa wa kitaalam kwa maana ya technical assistance kwenye masuala ya utengenezaji na utekelezaji wa viwango vya ithibati.